Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2019, juma la 4 la mwaka C wa kanisa. Somo la kwanza kutoka katika waraka wa Waebrania sura 11 aya 32 mpaka 40 na Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi 20. Tusikilize Injili. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote mchana na usiku alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "E pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiria ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ujumbe mkuu tunaopata leo ni kuwa shuhuda wa Kristo. Kama tulivyosikia simulizi la Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza hadi 20, mpagani mwenye pepo anaponywa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu huyu alikuwa akiishi makaburini mchana na usiku, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mtu huyu maskini alikuwa hatari kwa watu wengine na kwake mwenyewe kwa sababu ya ushawishi wa mapepo yaliyokuwa ndani mwake. Alikuwa amefukuzwa na kutengwa na jamii yake na kuishi kwenye makaburi kwa sababu haikuwezekana tena kumzuia kwa minyororo au aina yoyote ya kifungo, hivyo kila mtu alimwogopa. Ndugu wapendwa, pepo wachafu waliokuwa ndani ya mtu huyu walikaribiana na Yesu Kristo. Ndio maana walisema, "Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha usinitese." Rejea Injili ya Marko sura ya 5 aya 7. Na Yesu anajibu, "E pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Baada ya kutoka pepo wachafu, wanawaingia nguruwe wapatao 2,000 na kundi lote linatelemka baharini na kufa. Bwana wetu Yesu Kristo Aliweka umuhimu mkubwa wa ukombozi wa mwanadamu kuliko nguruwe. Ndio maana alikubali ombi la pepo kuwaingia nguruwe. Ndugu wapendwa, jambo hili halikuwafurahisha Wagerasi kwa sababu wao walijihusisha na hasara ya kiuchumi ya nguruwe kuzama baharini kuliko ukombozi wa mtu huyu maskini. Hivyo hawakuwa na chochote cha kufanya na Yesu zaidi ya kumsihi aondoke mipakani mwao. Ndugu wapendwa, baada ya kuponywa mtu huyu anamuomba Bwana wetu Yesu Kristo kuandamana naye, lakini Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia arudi kwanza kwa watu wa familia yake na kuwatangazia habari njema ya kukombolewa kwake na huruma ya Mungu aliyoipata. Mtu huyu alikubali na kwenda kutangaza habari njema eneo la Dekapoli lililokaliwa na watu wengi wa mataifa. Ndugu zangu, kutangaza habari njema huanza na kusimulia habari ya kile Kristo alichofanya katika maisha ya mtu. Ndugu zangu, Injili ya leo inatuasa tuwe mashuhuda wa Kristo kwa kumtangaza bila kuogopa au kutafuna maneno, kutangaza wema wa Mungu na yale yote anayotutendea katika maisha yetu. Tunapaswa, ndugu zangu, tujifunze kwa mtu huyu aliyeponywa na Yesu, ambaye alikubali kutoa ushuhuda wa yale ambayo Kristo alimtendea katika maisha yake. Utukufu wa Mungu unashuhudiwa na yale ambayo Kristo anatutendea. Hivyo ndugu zangu, uthibitisho wa Ukristo wetu ni kutangaza yale tunayotendewa na Yesu Kristo. Tunatakiwa kuwa mbegu ya kwanza kwa mavuno ya Ukristo ambayo yanapatikana baada ya ushuhuda wetu. Wapendwa katika Kristo, ushuhuda wa Kristo lazima uanze na mmoja anayemshuhudia kwa anayomtendea katika yale anamfanyia. Kama tulivyoona mpagani huyu aliyeponywa na Yesu Kristo alikwenda kuhubiri bila kuogopa eneo la Dekapoli lililokaliwa na watu wengi wa mataifa. Mambo makuu Yesu aliyomtendea na wote wakastaajabu. Ndugu zangu wapendwa, mimi na wewe tuna wajibu wa kusimama imara kumtangaza Kristo bila kuogopa macho na maneno ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Deodatus Mteme wa Jimbo Katoliki la Morogoro, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala.